Huu ujana peke yake una matamanio ngangari, na ni katika pahala pabaya sana. Leo vijana wangapi wameshaingia kwenye matamanio, wameifanya mikono yao ndio wake zao, mikono yao ndio wake zao. Wanaingia vyooni wakiwa na pande la sabuni linaloitwa Malaika, wana pande la sabuni linaloitwa Malaika. Kijana analichukua, anaona kama sasa midamu sabuni inaitwa Malaika, basi yeye amekuwa hurlaini. Hii ndo hali imekuwa balaa, imekuwa balaa kweli kweli, imekuwa matatizo. Haya matatizo ndiyo yanayopatikana hivi sasa. Kijana wamsikia anapiga kelele chooni, anapiga kelele chooni, anapiga kelele chooni, anapiga kelele chooni. Hata akiambiwa toka hana sauti hata ya kusema nakuja, hata sauti ya kusema nitatoka sasa hivi hana. Anaambiwa yuko nani chooni? Yuko nani chooni? Kijana anashindwa kutamka. Leo eti haya yasisemwe, hawajulikani kama vijana wanatumia wakati vibaya, hawajulikani kama vijana vile vile wamepoteza muda wao, hawajulikani kama vijana hawa wanautumia wakati vibaya na matamanio wanayatumia vibaya. Matamanio tumepewa makusudi, lakini tunatakiwa tuyatumie kiibada. Matamanio tumepewa makusudi, lakini tunatakiwa tuyatumie kiibada. Kijana, bado wewe kuoa, huna mipango ya kuoa kwa sababu ya sabuni ya Malaika. Weka tu, umechukua sabuni yako ya Malaika iliyoandikwa Malaika, kuoa hutaki kwa pande la sabuni iliyoitwa Malaika. Wengine vile vile ukata chochoro, wakawaendea wale ambao ndugu zetu mbalimbali, wakawafanyia mambo ya ajabu ajabu, na wao yale mambo yakawakolea. Hivi sasa kuna watu wengine hutorosha watoto wa watu, akamtorosha mtoto wa mtu wa kike, akamtorosha miezi miwili mitatu minne mpaka miezi mitano, wakati mwingine hajaonekana mtoto. Watu wanasema kapotea, kumbe kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Wanasema kumbe kwenye mazingira ya kutatanisha kweli, kwa sababu ya matamanio. Mazingira ya kutatanisha kwa sababu ya matamanio. Leo wanawake wangapi wadogo wadogo wamekuwa biashara zao ngono, wanaume vijana wangapi wangapi hivi sasa wanachagua wanayemtaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuachia kwa hilo, hajatuachia, na tutaendelea kufanyiwa kazi, tutaendelea kufanyiwa kazi. Usione ajabu anakuja mbu, watu wanashangaa huyu mbu inakuwaje, anaitwa denguo, sijui huyu denguo, kwa sababu na sisi tuliambiwa mambo ya Mungu tukadengua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamleta denguo. Ndio mambo ya Mungu tulipoambiwa tulidengua, si tukajitia hivi tukajitia hivi, hatutaki. Akisema mtu anasema huyo ana nini, huyo anazungumza nini, huyo bwana we. Mwenyezi Mungu kamleta denguo na jina tunatoa wenyewe. Tazama sasa bakora tuliko nayo, maana kikiletwa kitu Mungu anasema na jina mtampanyie huyo huyo, na jina mtampanyie, nakuleteeni, nikikuleteeni uharo na jina mtatoa wenyewe, mtasema wenyewe kipindupindu.